Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni ya kukata na shoka ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2020 2021, ikiwa ni mzunguko wa 9, ambapo tumeshuhudia kikosi cha Simba Sports Club na Yanga viliweza kukutana katika dimba la Mkapa. Lakini katika mchezo huo tumeshuhudia kabumbu safi likipigwa kwa wachezaji wa Yanga, ikiwa tu Yanga wameweza kupata kocha mpya Cedric Kaze na wachezaji wapya. Ukiangalia katika kikosi cha Yanga, kikosi kilichoanza wachezaji wa Kongo walikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto na pamoja na Metacha Mnata na Faisal Salum, lakini wachezaji 8 waliobakia katika kikosi cha Yanga walikuwa ni wachezaji wapya na wachezaji ambao waliweza kupata nafasi ya kwanza. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo ulivuta hisia za mashabiki wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka Simba na Yanga. Lakini kwa upande wa Simba nao tuliona waliweza kuongozwa katika kipindi cha kwanza baada ya mchezaji machachari kutokea Ghana Michael Sarpong kuisaidia Yanga kupata bao kwa mkwaju wa penalti. Vile vile tukashuhudia Simba wakaja kuchomoa bao hilo dakika 85 kupitia kwa beki kisiki stopa Joash Onyango, na tumeona Onyango ameweza kung'aa japokuwa alichoma, lakini aliweza kufanya maajabu yake na kuisaidia ya Simba kuchomoa bao hilo. Lakini kwa upande wa Yanga tunaona wameweza kutoa tamko, kwa sababu kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba huenda Yanga wamepangiwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na Simba kuchukua mara tatu mfululizo. Basi safari hii huenda Yanga wakaibuka mabingwa kutokana na figisu za hapa na pale. Lakini hiyo ni stori za chini chini ya kapeti zinazosema, kwa sababu tukiangalia msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ameweza walaani waamuzi waliochezesha mechi ya Yanga na Simba kutokana na matukio yaliyokuwa yakiendelea pale uwanjani. Ukiangalia kwa upande wake amesema kwamba kuna penati nyingi Simba walinyimwa, vile vile penati waliopewa Yanga haikustahili kuwa penati. Na ukiangalia kuna matukio yalikuwa yakitokea uwanjani, lakini refa alikuwa akipendelea upande mmoja. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Lakini kwa upande wa Yanga wamekuja na majibu ya maswali hayo na kusema kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Cedric Kaze, kocha mpya wa Yanga, ameweza kusema kwamba Kariakoo Derby. Umeona ameweza kuposti picha na kuandika Kariakoo Derby, tumepambana mpaka mwisho, lakini matokeo ndiyo kama hayo, lakini hawakuwa wakiyastahili, yani kupata, yani walikuwa wastahili kupata draw na Simba, yani shida yao walikuwa washinde. Lakini akasema after kuwa na timu kwa siku 22, akimaanisha kwamba yeye ameweza kuichukua timu ya Yanga na kuwa nayo kwa siku 22. Baada ya kusema maneno hayo, akaendeleza kusisitiza akasema kwamba hivi naanza kuona improvement na tungali tuna big room of improvement individual and collective, akimaanisha kwamba ameanza kuona timu ya Yanga ikicheza mpira vizuri na kumaanisha kwamba kwa sababu wana uwanja mpana wa kujiandaa, basi watajiandaa vizuri na kujikusanya vizuri kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi zijazo, na kusema kwamba asanteni wananchi kwa sapoti yenu mliotuonyesha na kutukubali. Akasema na wanarudi kujipanga na michezo mingine ya ligi, ambapo tunaona Yanga mchezo unaofuatia kwa sasa watacheza tarehe 22 na Namungo, na anasema kwamba watahakikisha wanapata ushindi mzuri na kuacha yale maneno maneno yanayoendelea katika mitandao. Basi Cedric Kaze amesema kwamba wanajiandaa na wanajipanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri katika mchezo unaofuatia na Namungo. Baada ya kutoka mchezo wa Simba na Yanga, basi unavyoambiwa kikosi cha Yanga kwa sasa kipo nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba Sports Club wao wakikamata nafasi ya tatu na Azam FC wao ndio wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako. Je, Simba au Yanga ni nani ataibuka bingwa wa Ligi Kuu Tanzania? Tuambie. Asante, bye bye.